Mtazamaji wa Khamsa TV, bila shaka umesikia taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans. Sasa ngoja nikujuze kilichotokea mpaka hivi sasa. Mechi zimebakia ni mbili kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzaniabara, ambapo Simba wana mechi inayofuata dhidi ya KMC tarehe 25. Baada ya hapo watamaliza msimu tarehe 28. Mechi zote zitachezwa muda mmoja za ligi kuu. Kwa hivyo Young Africans ana kipute kingine na yeye tarehe 25 Dar es Salaam. Na Young Africans katika mechi yake Dar es Salaam ndio ambao atakabidhiwa kombe. Sasa kwa nini Simba wamechagua kwanza kwenda Arusha? Simba wamechagua kwenda Arusha kucheza mechi zao, na Arusha inakuwa ni kama uwanja wao wa nyumbani, lakini awali walikuwa wakiutumia uwanja wa Azam Complex kabla ya kwenda Arusha. Mechi yao Simba na KMC imepelekwa Arusha. KMC unakumbuka walikuwa na mzozo kiasi fulani kwamba kama hawaelewi hivi kwa nini mechi imepelekwa Arusha, wao wanajua mechi itapigwa Dar es Salaam. Lakini mara ya mwisho tumeongea na afisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku, yeye akathibitisha kwamba wameamua wataenda Arusha. Sasa Simba kwenda Arusha wamepokelewa vizuri sana na umati wa mashabiki, wanachama wa klabu hiyo wamefurahishwa na ujio wa timu hiyo, ndio maana wamejitokeza kwa wingi katika ile amshaamsha kuelekea katika mechi yao dhidi ya KMC. Tumsikilize Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akizungumzia kuelekea katika mechi dhidi ya KMC na wao kuchagua kwenda Arusha.
Nimefurahi kwa mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya, na hii inaonyesha ni kwa namna gani bado watu wana imani, watu wana mapenzi, watu wana shauku na Simba yao. Ndugu zangu wana Arusha, mechi yetu dhidi ya KMC kwa makusudi kabisa tumeileta Arusha, tumeileta katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ya kutambua mchango, juhudi na thamani ya wana Arusha kwenye kuipigania Simba yao. Viwanja viko vingi Tanzania hii, na tayari mchezo wetu ulishapangiwa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kutoka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenda kambini kwetu Mbweni ni mwendo wa dakika 2 tu, lakini tukasema hatuwezi kwenda kucheza pale, pamoja na ukaribu uliopo, pamoja na kwamba mazingira yatakuwa ni rafiki kwa sababu safari ni ya dakika 2 hata kwa miguu na kwenda. Tukasema wacha tusafiri kwenda mbali, kwenda kuipeleka Simba Arusha, kuwapelekea wana Simba, kwa kuwapelekea wana Arusha Simba yao. Mara ya mwisho wana Arusha kuiona Simba yao ikicheza moja kwa moja ilikuwa ni Novemba 22 mwaka 2020. Wakati huo tukicheza na Coastal Union, tukamfanya vibaya Coast hapo, tukamfunga bao 7-0. Kutoka Novemba 2020 mpaka hii leo 2024 ni miaka 4 imepita. Wana Simba hawajaiona Simba yao live, wanaishia kuiona kwenye TV. Tukasema hatutakuwa tumewatendea haki wana Arusha wale, wacha tuwapelekee Simba yao na wao waende wakaione.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akifafanua kwa nini namna ambavyo wamechagua Arusha, lakini pia akizungumza na mashabiki wa klabu hiyo kuelekea katika mechi dhidi ya KMC, mechi ya ligi kuu soka Tanzaniabara siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi mechi zote zitachezwa muda mmoja. Simba atakuwa anacheza Arusha, hatocheza Dar es Salaam. Kachagua Arusha kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi mbili zilizosalia. Young Africans atakuwa Dar es Salaam. Young Africans wana mpango wa kufanya gwaride la ubingwa, na kama kawaida yao lazima wapite mitaa ya Kariakoo Msimbazi kuwalingishia kombe watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa hili limeonekana kwamba Simba wamewakimbia Yanga, ndio maana wamekwenda Arusha. Young Africans wao wamefanya ukaguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenda kujiridhisha kabla ya kuelekea katika mechi yao ambayo watakabidhiwa kombe. Na ulimsikia hivi karibuni Ali Kamwe akisema kwamba kombe litabebwa na helikopta na litakuwa likitembezwa baadhi ya maeneo Dar es Salaam, watu walione kombe kabla ya kwenda kukabidhiwa kombe lenyewe ambalo litapigwa paredi lile katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Sasa hivi ratiba imebadilika. Wao wanasema kwamba kombe lazima liende pia Arusha, liwafuate Simba huko, Simba nao walione kombe. Tumsikie Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans.
Kuja kufanya visit, tusifanye vitu vya kubahatisha. Tukio kubwa, tukio ambalo kwa picha moja ni sherehe za Yanga, kwa picha ya pili ni sherehe za kuuza mpira wetu, kuuza ligi yetu. Kwa lazima kila stakeholder ambaye anahusika aje aweke jicho lake, tu align pamoja, tuwe na tukio zuri zaidi. Kombe itazunguka kutoka saa 4 kamili asubuhi. Kombe itainuka na chopa maalum ambayo Young Africans itakuwa imebrandiwa vizuri pale, chopa ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana tulitaka chopa izunguke sana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametukimbia, wamevunja mpaka kanuni, kwa sababu kwa mujibu wa umeona KMC wanalalamika na wana hoja. Kuna watu wamevunja kanuni, wametukimbia, wamekwenda Arusha. Kwa tupo na mazungumzo sasa hizi na rubani, chopa inatakiwa pia ifike Arusha.
Inafika.
Tumezungumza leo rubani akatuambia ni lisali moja tu Dar es Salaam Arusha.
Kwa hiyo itafika usiku huo huo.
Sio usiku shehe, kombe linaanza kutembea asubuhi saa 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo likiinuka linapiga masaa yake matatu hapa Mbagala, Kigamboni, Kawe, wapi, kombe linakuwa linatembea juu.
Okay.
Alafu kutoka saa 6 pale tutaliamsha chopa iende Arusha. Tunasubiri location tu tujue wapi wapo ngoma iende. Na ikifika tumwambia ni kimo cha mbuzi. Hawatakiwi kuumia shingo kuliangalia kombe hivi. Ni kimo cha mbuzi, chuma itashuka. Wataliona, kulishika sana tatizo. Wataliona hivi lile walipo.
Kifupi walipo mpo.
Yani sasa, yani haiwezekani tugombee wote alafu kwenye kusherehekea mtukimbie. Tunanyie mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo chopa maalum ya ubingwa itakwenda pia Arusha, itapita Moshi kwa ajili ya kutembeza ubingwa wetu Arusha hapo.
Okay.
Sali moja tu.
Yes, huyo ni Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, akizungumzia kuhusiana na kombe kupelekwa huko Arusha. Sasa nataka uniambie, wewe unaona nini hapa? Ni uchokozi ama ni utani wa jadi? Au tunaweza tukasema kwamba hii ni sawa tu na ile ya kwenda kupita mitaa ya Kariakoo Msimbazi. Lakini kuna watu wataitafsiri hii kama uchokozi, lakini mimi nimejaribu kuitizama hii kibiashara na katika kuikuza ligi yetu ya soka ya Tanzania kimataifa zaidi, kwa sababu kama kombe litabebwa na helikopta huko nchi nyingine watu watajiuliza na kuwaje Tanzania watu wanabeba kombe kwenye helikopta na nini, na ili shangwe inawezekana ikawa ni haijawahi kutokea kwenye taifa lingine lolote, lakini ikawa ni Tanzania tu na ikaweka rekodi. Kwa hivyo ligi ya Tanzania itakuwa imeweza kufanikiwa kupiga hatua katika mipaka ya nchi nyingine. Lakini pia kama itachukuliwa negative, inawezekana Simba pia wakaja vizuri msimu ujao, kwamba watakereka na hili. Kwa hivyo msimu ujao nao watataka wafanye vizuri, na kama Simba watafanya vizuri msimu ujao, mimi sifikiri kama Simba watafanya maparedi kama walikuwa wakiyafanya misimu iliyopita wakati wakichukua ubingwa. Kwa hivyo nao watahitaji kufanya zaidi ya hivyo wanavyofanya Young Africans. Tupe maoni yako basi katika comment, tutayasoma.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.